Hii ni Vos Digital. Siku ya leo tuko nyumbani kwa ndugu yetu Elias Gregory Omari. Nyumba yake ni hii hapa, na kama unavyoona huyu hapa jirani yangu ni dada ambaye kuna binti ndani humu ambaye ni mke wa bwana Gregory ambaye anasumbuliwa na ugonjwa wa figo na figo yake inaonekana zimekwisha haribika. Anahitaji apewe msaada wa hali na mali aweze kufika hospitali ya rufaa na kuweza kutibiwa. Hivyo basi tukaribie, tuingie ndani tukamtembelee huyo mgonjwa, tumsikilize kuanzia mume wa mgonjwa ambaye bwana Gregory pamoja na mgonjwa mwenyewe. Karibuni. Vos Digital tumeamua kuingia ndani na huyu ndiyo mgonjwa wetu kama mnavyomwona, lakini pale pembeni yupo mume wake na huyu mgonjwa bwana Gregory. Bwana Gregory, habari za leo?
Habari za leo ni njema kiasi chake kama mnavyotuona na mlivyotukuta. Tunaendelea hivi ambavyo tuko.
Bwana Gregory, leo umetembelewa na sisi watu wa huduma ya hapa Vos Digital. Tunataka tujue kisa cha ndugu yetu hapa ambaye mara ya kwanza tumepata taarifa anaugua na yuko kitandani, hawezi kutembea, amelala. Utuambie mwenzetu ni nani na mahusiano wewe na huyu mgonjwa yapoje? Karibu.
Asante. Mimi naitwa Bwana Elias Gregory Omari ambaye ndo mwenyeji wa hapa, na huyu aliye pembeni yangu anaitwa Agatha Damian Kanondo ambaye ni mke wangu. Kifupi, anasumbuliwa na maradhi ambapo vipimo vya hospitali vilionyesha kwamba figo zake zote mbili zimekwisha feli. Na hapa alipo ni kipindi cha mwaka mzima na zaidi toka alivyoanza kuumwa mpaka kufikia hivi sasa. Tumechukua hatua mbalimbali za matibabu. Alivyoanza kuumwa, ilianza miguu ikawa inavimba. Basi akawa amekwenda hospitali, akafanyiwa vipimo kwa nyakati tofauti tofauti, akapata matibabu. Kuna vipindi ambavyo alipata matibabu angalau hali ikaanza kuonekana kama inarudi katika hali yake ya kawaida. Lakini umekuwa ni ugonjwa, ukawa ugonjwa unajirudia rudia. Baada ya kufanya vipimo hapa wakagundua kwamba figo zina shida, lakini walishindwa kujua zina shida kwa kiasi gani. Kwa hiyo baada ya matibabu ya muda mrefu kidogo hapa akawa amepewa rufaa kwenda hospitali ya rufaa ya Mbeya. Tukafanya jitihada za kutosha, tukafanikiwa kumpeleka Mbeya, akafanyiwa vipimo kule, ndio ilikwenda ikagundulika kwamba figo zote mbili zimekwisha feli. Matibabu ambayo yakawa yanahitajika ni matibabu ya kupandikiza figo. Sasa matibabu ya kupandikiza figo kwa kweli ilivyofikia hatua hiyo, hata mimi ilinichanganya kwa sababu ni gharama kubwa, najua, pamoja na kwamba sijui ni gharama ni kiasi gani, lakini si matibabu ya gharama ndogo. Kwa hiyo kulingana na jitihada ambazo kama familia tulikuwa tumekwisha fanya nashukuru na majirani zangu vile vile na ndugu kwa ujumla, tumefanya jitihada kubwa ndani ya mwaka mzima huo na kidogo katika hali ya kutaka kunusuru maisha yake. Lakini hatua iliyofikia ya ugonjwa ni ngumu kama mnavyomuona. Hili tumbo limejaa kama vile pengine leo unaweza kusema huyu mama anataka kwenda kujifungua, lakini ni hiyo hali ya ugonjwa. Kwa hiyo kutoka hapo jitihada za familia kama familia zimegonga mwamba.
Kwa upande mwingine labda tukihitaji, kama unahitaji kupata msaada, unaweza ukasema labda kuna nambari za simu hizi hapa, unaweza ukazitaja watu waweze kusaidia kwa namna moja au nyingine kuweza kurusha kile ambacho watakachokusanya, aidha kama ni mali au ni fedha.
Nambari zangu za simu ni 0755 72 58 69. Nirudie tena 0755 72 58 69.
Pamoja na familia kuweza kukutwa na tatizo kama hilo, inawezekana mmeweza kukaa vikao vya kifamilia Vya kuweza kupangana au kuweza kuangalia jinsi gani ya kuweza kumsaidia mwenzenu. Ikitokea imepatikana fedha ya kumpeleka rufaa Mbeya au labda hospitali nyingine yote, ili mradi tu yenye uwezo wa kuweza kumtibu gonjwa lake, kuna mmoja mwanafamilia ambaye anaweza akajitokeza labda kumpatia figo yake?
Wanafamilia wapo, lakini hilo ni jambo ambalo kwa kweli siwezi, inakuwa vigumu kulizungumzia kwa sababu kwa muda wa mwaka mzima toka ameugua, binafsi sijasikia mwanafamilia akajitokeza akasema kwamba mimi niko tayari kumtolea figo. Kwa hiyo kidogo kwangu linakuwa gumu kulizungumzia hilo, kwa sababu jambo la kutoa kitu ndani ya mwili wa mtu linataka uhiari wa mtu mwenyewe. Sasa kwa ujumla kusema kwamba kuna mwanafamilia ameshajitokeza akasema mimi niko tayari, hilo kwa kweli hapana. Pamoja na vikao vingi ambavyo tumekaa kuzungumza mambo mengi, lakini la kujitolea kumtolea figo, hilo kwa kweli sijalisikia.
Wakati mkiwa mnasubiri labda kuweza kupata wahisani kuweza kuwasaidia katika hali ya kifedha, je, hapa katikati mgonjwa anapata matibabu wapi ili mradi kuonekana anaendelea kupata dawa?
Okay. Mgonjwa huyu unavyomuona hakuna muda tu ambao amekaa bila matibabu. Siku zote amekuwa ni mtu wa matibabu. Hivi ninavyozungumza na nyie, leo ni siku ya tatu toka atoke hospitali hapo, apewe ruksa hapo hospitali baada ya kulazwa kwa kipindi cha takribani wiki mbili na kidogo. Kwa sababu hali iliyopita ndani ya wiki mbili hizo zilizopita haikuwa hii ya kuweza hata kukaa hivi. Ni kwamba alikuwa hawezi hata kujigeuza yeye mwenyewe kutoka upande mmoja kugeukia upande mwingine, ni mpaka ageuzwe. Hivi alipo hapa, kuinuka asimame yeye mwenyewe haiwezekani, wala kusimama atembee haiwezekani. Kwa hiyo mambo yote yanayomhusu yeye maana yake yanafanyika humu humu na hapa hapa chumbani. Sasa kwa hali alionayo hivi sisi kidogo ndio tunaona kama nafuu angalau kidogo, lakini hali haikuwa hivi zaidi. Kwa hiyo haijawahi kutokea akawa amewekwa tu bila matibabu. Ameendelea kutibiwa, dawa zinanunuliwa kila leo. Na kitu ambacho kimefika mahali, kwa sababu ugonjwa huu umekwenda wa muda mrefu, hata kiuchumi tumeyumba, kwa sababu dawa karibu ni za kununua siku zote, hatuna bima, hatuna nini. Kwa hiyo jitihada za familia kwa kweli nashukuru wanafamilia kwa ujumla wamejitahidi kufanya msaada wa aina zote wa kupata matibabu ya mama, lakini ugonjwa ulipofikia imekuwa ngumu zaidi. Ndiyo maana tunahitaji, tunaomba msaada kwa yeyote atakayeguswa na jambo hili, ili mama aweze kupatiwa msaada wa kupata matibabu zaidi. Na kwa upande mwingine, rufaa hapo Mbeya, alikwishaandikiwa rufaa kutoka hapa, tukaenda mpaka Mbeya, na ndio kulikofanyiwa vipimo ambavyo vilionyesha kwamba figo zake zote mbili zimekwisha feli. Kwa maana hiyo, kama ni swala la matibabu, nafikiri si Mbeya tena, kwa sababu inahitajika matibabu kwa ngazi ambayo ni ya juu zaidi, kwa utaalamu ambao pengine ni wa juu zaidi, ili aweze kusaidiwa.
Asante. Mgonjwa, pole sana.
Asante.
Samahani mgonjwa wangu, tunataka angalau tuongee kidogo mawili matatu, angalau tuweze tu kukupa pole na sisi. Narudia tena, pole tena.
Asante.
Unaweza ukatamka jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Agatha. Agatha Kanondo.
Asante sana. Kwa hali ya mgonjwa kama inavyoonekana, ni kweli anaumwa na hata uongeaji wake ni mgumu sana, hivyo hata kumuuliza maswali mengi nako pia kama vile ni kumkerehesha.
Nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania wenzangu ambao wataguswa na jambo hili, tunaomba msaada wa hali na mali, watusaidie ili tuweze kupata nafasi ya kumpa matibabu huyu mama kuweza kupigania uhai wake. Vile vile natoa shukrani kwa chombo chenu cha habari ambacho kimeacha shughuli zake nyingi kutufikia sisi na kuungana na sisi katika kutusaidia kupata uhitaji wa msaada ambao tunauhitaji. Natoa shukrani sana. Asanteni sana.
Ni kweli ndugu zangu, mgonjwa anaonekana hali kama hii. Sisi ni Watanzania, Na wote ni ndugu. Tunahitaji kwa hali na mali, pindi unaposikia kwa nambari ambazo amezitoa mume wa huyu mgonjwa, naomba nambari hizo tuweze kumsaidia. Kama una fedha kiasi fulani, basi tuma kwenye hiyo namba. Lakini pia si fedha peke yake, hata kama ni blanketi, kama ni neti, kama ni shuka, kama ni kitenge, kama ni sketi, kama ni gauni, unaweza ukaja moja kwa moja hapa kwa huyu ndugu yetu ambaye ndio huyo mume ambaye anamuuguza mke wake huyu hapa, ambaye hali yake inaonekana fedha ya kumpeleka rufaa hawana, lakini tayari wataalamu wa afya wamesema figo zake zimeharibika zote mbili. Naomba tumsaidie jamani, kuchanga ni hiari, tumsaidie mgonjwa wetu aweze kupona. Asante sana.